Amina. Tunaona hapa mtoto Samueli alikuwa mtii mpaka mara tatu akaenda akaitwa, ni usiku ilikuwa. Kwa kizazi cha sasa hivi kweli ukasikia umeitwa kwa mfano na mzazi wako usiku, hivi kweli nina uhakika kabisa utajifunika shuka ujifanye hujasikia. Lakini tunaona Samueli mpaka mara tatu alitii akaenda. Lakini tunaona hapa utii nao una faida. Hivi Samueli asingekuwa mtii, kwa mfano kama kizazi cha saizi angejifunika shuka, Bwana asingeweza kusema naye. Tukaangalia katika Waefeso 6 mstari wa kwanza. Tunaona na wazazi hapo mnahusika. Msituchokoze jamani. Tena tukaangalia katika madhara ya kutokuwa na utii. Moja, kuwa mzigo kwa mama yako. Tukaangalie katika Mithali 10 mstari wa kwanza. Kwa hiyo watoto tunatakiwa tuwe watii, si kila unachotumwa unaonea. Na kuna siku nilikuwa natumwa, yani unatumwa, dada anakuita, mama anakuita. Nikaona kama jioni tukawa tuna ibada, si nyumbani huwaga tuna ibada za jioni. Baba akasema ukiona unatumwa sana sio kama unaonewa, lakini unapendwa sana. Sasa pale ndo nikakumbuka na mchana kilichonikuta. Kwa toka siku hiyo nikawa nikitumwa sikasiriki tena, na bali nafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutumwa sio, ukiwa unatumwa sana sio kama upendwi, lakini unapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ni kushuka kiroho. Nyingine ni kukosa ufalme wa mbinguni, na nyingine ni kuharibika kwa maisha yako ya hapa duniani. Tukaangalie Mithali 10 mstari wa 14. Tunaona hapa naposema watu wenye akili huweka akiba na ya maarifa. Hapo mwenye akili ni mtu ambaye ni mtii. Usipokuwa mtii huwezi ukawa na akili na ya maarifa. Lakini kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu. Ndio unaelezea point hii hapa ya kuharibika kwa maisha yako ya hapa duniani. Tunaona hata ukiwa mkubwa, usipokuwa mtii, usitegemee watoto wako watakuja kukutii. Hivyo hivyo. Watakuwa wakutii hivyo hivyo. Lakini pia wazazi wanatakiwa watulee katika mazingira mazuri ili tuwe watii. Kama tumekosea jamani, mtuchape. Inauma lakini ndio inatuponya kama alivyosema Mama Mwenje. Kwa maana unakuta mzazi mwingine anaenda kwa mfano shuleni, anasema mimi mwanangu sitaki apigwe. Hivi kweli unajiuliza asipopigwa yani? Tuendelee. Lakini pia watoto tukifanya vizuri, wazazi wanatakiwa kutupongeza na kutuambia Mungu ndiye aliyefanya, si kwa akili zetu. Unakuta Muda mwingine unakuwa umefanya kitu kizuri, umefanya vizuri darasani, unarudi nyumbani unajua mzazi wangu atanipongeza, lakini unakuta sometimes hana habari kama alivyosema. Lakini ukisema, unajua ile inapunguza hata juhudi, unakuwa unasema hata nikifaulu yani haisaidii kitu. Lakini na tunapokosea, tunapofanya vibaya, ndio yani sometimes utaona mwamko, utamuona. Na si watoto, jukumu letu ni kuyashika yale ambayo wazazi wanatufundisha na kutuelekeza. Tukaangalia katika Mithali 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na sisi watoto tunapofundishwa tunatakiwa tuyashike yale tunayofundishwa. Unakuta unakuja kanisani, kama unavyokuja kanisani unapata mafundisho, hata wazazi wako wanakufundisha. Tunatakiwa tuyashike, sio yanaingilia huku yanatokea huku. Tunatakiwa tuyashike na tuyafanyie kazi, sio kuyashika tu, yani yanakuwa kama yani hayana faida yoyote. Tunakuwa tunayashika na kuyatendea kazi. Kwa mfano umefundishwa, kwa mfano kama leo umefundishwa utii, ukienda huko nyumbani ukawe kweli mtii. Tunaona Biblia napo inasisitiza, yani sio tuyashikage tu, bali tuyafanyie kazi, tuyaweke ndani kama hapo nilivyoelezea. Kwa hiyo ushauri wangu kwa watoto wenzangu, tunatakiwa tuwe watii, kile tunachotumwa tuwe watii. Kwa maana hata mzazi akienda sehemu fulani akakiona kitu kizuri, lazima apate hata moyo ule wa kukununulia. Na kitu kingine, kwa mfano akatokea mgeni labda anataka kukuchukua, alafu ukawa wewe sio mtii, mzazi yani moyo ule wa kukuruhusu uende, yani uende na yule mgeni unakuwa haupo, kwa maana anajua ataenda kunitilia tu toto jeuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watii. Utii una faida. Na kwa upande wenu nyie wazazi, jamani, na sisi tunaombeni mtufundishe, msitulee kama yai. Mnaweza mkaona kama ndo, mnaweza mkaona kama ndo yani nikimlea mwanangu kama yai, yani ndio nitakuwa nampenda, yani atanipenda. Lakini inatakiwa yani kama tumekosea mtupige vizuri tu, yani hivyo hivyo hivyo, inauma lakini ndio inaponya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba niishie hapa.